Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na wasalimu wapendwa katika Kristo, na ni matumaini yetu kuwa ni wote ni wazima. Nami najua kumshukuru Mungu kwa neema hii kusimama tena mbele zenu, na nitakwenda kuchukua kiongozi wa kunipashia nafasi hii kusimama tena mbele zenu, na mimi sio msemaji sana, nitakwenda tu kusema tu machache. Tutakwenda kuomba tu muda wako, masikio yako, pia akili yako. Neno letu la leo ni dhambi au letu ni madhara ya dhambi. Neno letu la leo ni madhara ya dhambi. Mbele ya kwa tutakwenda kwanza kuangalia dhambi ni nini. Msomaji, naomba ufungue kitabu cha Yohana wa kwanza 3:4.
Yesu asifiwe.
Amina baba.
Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo imetupatia jibu yetu kubwa ya kwamba dhambi ni uasi. Ukitenda dhambi unamwasi Mungu. Yesu asifiwe.
Ndio, amen, amen.
Sasa kuna madhara ya kumwasi Mungu. Msomaji, fungua kitabu cha Methali 15:3.
Macho ya Bwana yaona kila mahali, yakichunguza mabaya na mema.
Sawa, Yesu asifiwe.
Amina.
Macho ya Bwana yaona kila mahali, akichunguza mabaya na mema.
Amina.
Maana Bwana, yani maana yake hivyo, Bwana anajua mwendo wako, anajua matendo yako, kama uko na matendo maovu au kama uko na matendo mema. Na pia tena baadaye ni kama nilivyosema, kuna madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi sio tutendayo ni tukifika mbinguni, tutaanza na madhara ya dhambi hapa hapa duniani. Yesu asifiwe.
Amina.
Madhara ya dhambi zetu tutaiona hapa hapa duniani. Tunajua kwamba kuna mambo kadha wa kadha ukikosea au kuna madhara yake. Tuseme kama unatembeza gari sasa, wewe pale banateko rouge wewe unapita, kuna madhara. Kama polisi ako pale atakushika, ulikosa. Yesu asifiwe. Na pia ukienda kinyume na Mwenyezi Mungu umemkosea.
Amina. Ndio.
Wengi tunasema kwamba tutaomba msamaha, lakini msamaha wetu sikuwa sa kimazoea.
Ndio.
Wengi leo msamaha wetu imekuwa sa kimazoea.
Ndio.
Nimetenda hivi nitakwenda kumwomba Mungu msamaha. Mungu sio rafiki yako. Yesu asifiwe.
Ndio. Amina, amina.
Tusimchukulie Mungu kama rafiki yetu. Kama tukimchukulia Mungu kama rafiki yetu, tutakuwa tunamtendea dhambi kila saa na hatutajuta.
Ndio. Ndio.
Tutaomba tu msamaha. Wengi leo tunaishi ni yani tu ni kama imebaki ile jina tu Ukristo basi. Lakini tukiangalia kindani tayari yaani kumwasi Mungu ndio imeshakuwa kawaida yao. Kumwasi Mungu ndio imeshakuwa kawaida yao. Hatutakuangalia kwamba eti unapenda Mungu sana kwa sababu gisi uishivyo kanisani. Hapana. Nyumbani unafanya nini? Wengine siku hizi dhambi imeshakuwa kwenye simu. Kutenda dhambi sio tu kutukana mwenzako, hapana. Kutenda dhambi sio tu kujibana tu vibaya, hapana. Hata ukienda siku bila kuomba umemkosea Mungu. Hata ukienda siku bila kuomba umemkosea Mungu. Neno linasema ombeni bila kukoma, uende siku bila kuomba. Neno linasema ombeni bila kuomba, unaenda siku bila kumkosea Mungu. Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Wengi siku hizi imebaki tu kama nilivyosema, imebaki ile majina tu ya Kristo. Kuna madhara ndani ya dhambi. Madhara yake ya dhambi tutaanza kuiona hapa hapa. Ya kwanza, maombi yetu hayatakuwa yanajibiwa hata kwa Mungu. Maombi yetu hayatakuwa yanajibiwa kwa Mungu. Yesu atuhurumie.
Huruma.
Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu.
Ndio, ndio.
Maombi ya mwenye dhambi ni vurugo mbele za Mwenyezi Mungu. Yesu atuhurumie.
Huruma baba.
Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe maisha yako ya kutenda tu dhambi, hata kumwomba Mungu msamaha, Mungu ataona kama ni chukizo mbele zake. Hata sadaka mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Mungu. Hawezi kuona mtendea Mungu kosa, unatenda kosa, alafu ndio tintende timomba Mungu. Hata mahitaji yako hayatajibiwa.
Sasa.
Utashangaa tu hauoni mabadiliko katika maisha yako, hata maisha yako kiroho hautaona mabadiliko kwa sababu ya wingi wa dhambi. Dhambi inaua.
Sasa.
Hata kupitia mwili. Hata kupitia mwili utaona tu huyu hapa dhambi hapa inamtawala. Dhambi ikitawala mtu, hata mwili wako tu, yani tazama ikabadilika tu. Kwa sababu uko ndani ya Kristo kuna mabadiliko fulani. Wakale atakuwa ameshapita, atakuwa mtu wa mpya. Na iko katika dhambi, yani tuseme kama mtu uko katika dhambi, halafu unaingia katika Kristo, hata mwenendo wako hata mwili utabadilika.
Ndio.
Hata mwendo wako utabadilika. Hauwezi kuwa Mkristo ndio kutenda tu dhambi kila saa. Hakuna mtu anazaliwa na kiburi, hapana. Hakuna mtu anazaliwa na kiburi. Kuna wengine watu wanasema eti kiburi ni kitu kile Mungu alitega ndani yangu, hakuna.
Kaza.
Mungu sio giza alikumbaga pale akasema fani tena kina kiburi ndani yake. Sio Mungu tunamjua huyo.
Ndio.
Mungu kisa alivyokumba kutia jeuri ndani yako, sio Mungu tunayemwabudu huyo. Kiburi ni kitu kile mtu anajijengea mwenyewe. Jeuri ni kitu kile mtu anajijengea mwenyewe. Hasa hayo yote madhara yake utaenda jehanamu.
Kaza.
Utakosa ufalme mbinguni kwa sababu ya wingi wa dhambi. Kitu cha kwanza kile kinazuia tusipande viwango ni dhambi. Kitu cha kwanza kile kinazuia maombi yetu akose kujibiwa kwa Bwana ni dhambi. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba mahitaji yetu, tunaomba mahitaji yetu, lakini tena dhambi hatupendi kuacha. Hauwezi kila siku tumuombe Mungu wiki, tumuombe Mungu, lakini tena dhambi hatupendi kuacha. Hiyo dhambi ya kuangalia kwenye simu vibaya, Mungu hatashuka azime simu yako hivi. Mungu hatashuka atoke huko ndiko na vitu vibaya. Yesu aturumie.
Huruma Baba.
Mungu haiti hatashuka huko mbinguni haita akita azime simu, hapana. Mungu hatashuka huko chini hata akiko chuketi Biblia hapo. Ukienda siku bila kusoma umeshamkosea Muumba wako.
Ndio.
Umeshamkosea Muumba wako. Unaona kwamba hii kwenda siku bila kuomba ni kitu kama vile kawaida sana. Si kitu kawaida kwa Mkristo kwenda siku bila kuomba.
Ndio.
Siku moja hapa duniani, mbinguni siku ngapi baba?
Elfu baba.
So unaishi yani wengine leo tunaishi kama vile hakuna Mungu. Tunadhani maisha kwa tu kawaida. Hapo tukitenda sasa dhambi sasa, tunakuwa sasa kujificha kwenye kwaya, kwenye kanzu zetu.
Ndio.
Na kanzu zetu gisi zilivyo nyeupe, utazama kama ndomo yetu gisi iko. Yesu aturumie.
Huruma.
Dhambi inaua. Tusiishi kwa mazoea ya dhambi. Sasa tunajua kwamba ukitenda dhambi utaenda omba msamaha. Yesu mwepesi wa hasira, wala mwepesi mwenye rehema. Lakini kuna siku huruma yake itafika. Hatujui siku Bwana atakuja. Siku wala saa hakuna mwenye anajua, bali Baba Mungu peke yake. Bali Baba Mungu peke yake. Sasa ukishishwa kwenye dhambi, Yesu anarudi katika kutendako dhambi, utamwambia nini? Utamwambia tena kuimbia kwaya. Yeye hata kama ulimwimbia ulikuwa kwanza aje. Kuimba kwaya siku tena mbinguni hapana. Utaimba kwaya sala lakini hautaenda mbinguni.
Kaza.
Utavala kanzu, yaani utoka ununua kanzu ya kila aina, lakini mbinguni unakosa.
Kaza.
Kwa sababu ya dhambi. Wengi hatupendi kuacha dhambi. Hauwezi ukamtumikia Mungu na bado ungaliki na tamaa tu ya dhambi. Hauwezi ukamtumikia Mungu bado ungaliki na tamaa ya dunia. Hayo yote kwanza bidi kwanza uache. Hapo ndipo utajua sasa kumfuata huyo Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa iweje wewe ungaliki Mkristo na bado kiburi ni kyako tu? Na unaita eti ni Mkristo. Wewe ni Mkristo lakini eti wengine wanasemaje hivi, naomba Roho Mtakatifu akae ndani yangu, lakini tena hawapendi kuacha dhambi. Sasa tunaomba Roho Mtakatifu au tunaomba roho mchafu?
Kaza.
Tunaomba Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Roho Mtakatifu hata kaa ndani yako kama bado ungaliki unatenda dhambi. Yaani wewe dhambi ndio imeshatawala mwili wako, alafu ndio unaomba tu ile Roho Mtakatifu aje akae ndani yako. Sio Roho Mtakatifu unaomjua mimi. Kwa sababu ya wingi wa dhambi siku hizi mambo yetu yanahitaji tena kwa Bwana. Wengi tunamuona kama eti Mungu ako mbali nasi, eti mkono wake eti ni mfupi sana, macho yake ni mazito sana. Hapana. Kwa sababu ya dhambi ndio maana tunaona mkono wa Bwana eti ni mfupi. Kwa sababu ya dhambi watu tunaona macho yake Bwana eti ni mazito. Lakini mkono wake Bwana sio mfupi. Macho yake Bwana ni mazito, lakini dhambi zetu zimefichwa wake mbali. Hata Bwana apende kutusikie kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu maombi ya dhambi chukizo mbele za Mungu.
Ndio.
Bwana hatapenda kusikia mtu mwenye dhambi. Itakuwa chukizo mbele zake. Sasa iweje wewe leo watu kama wanakuhubiria, kama watu kuhubiri tumeshahubiri. Kama watu kuhubiri kweli tumeshahubiri, lakini watu hawapendi kusikia. Dhambi ni ile ile tu, ile ile moja. Sio tu kwa sababu tu wewe ulitenda hii dhambi eti hapa ni tukano, mwingine atalipigana. Wewe wote ndio tu jehanamu tu. Atenda dhambi ni wa ibilisi. Atenda dhambi ni wa ibilisi kwa sababu ibilisi alitenda dhambi tokea mwanzo.
Ibilisi tena mwanzo alitenda dhambi tokea mwanzo, lakini sisi tulitenda dhambi tukapata na chance tena ya pili.
Ndio.
Kufa pale msalabani kukatuweka huru.
Ndio.
Lakini kutuweka huru pale si kwamba ndio tutende tu mbinguni kabisa, kwa sababu eti dhambi yetu alikufa eti msalabani. Hapana. Kufa kwake Bwana pale alituachia chaguo sasa. Ishi jinsi unavyotaka, ishi maisha yako jinsi unavyotaka, lakini kuna siku yaani utatafakari maisha yako jinsi kwanza ulivyoishi. Sasa we Mungu anakupasha chaguo lingine, anakutumia watu wote wakuhubirie, yaani kama kuonyesha maisha kuonesha, lakini hapendi kubadilika. Sehemu yako itakuwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo kitu cha kukazia leo, tuache dhambi, kwa sababu madhara ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, jehanamu.
Ndio.
Huko ndio kulia na kusaga meno. Mahubiri utayakumbuka, lakini utayapata. Utamtafuta ule mhubiri ndio kana ubiri kule kwa yabi pejo, hautampata. Atakuwa ameshaenda zake. Hautampata Petro na wakati kupenda na kumbikia siku acha dhambi, hawapendi kusikia. Utapata ule Petro wapi? Hautampata. Utakumbuka wale wapenda wanaohubiri wale vijana injili, hautawapata. Muda bado ungali.
Ndio.
Chaguo ni lako. Ukipenda fuate Yesu. Yesu atakuforce sana uje tumtumikie, hapana. Sio Yesu, hakuna siku ndio Yesu atashuka pale, Mungu atashuka pale kwa ndoa yako, haja kupigia maneno magoti eti niabudu. Utajijua we mwenyewe. Dhambi yake mimi sitaibeba mimi. Dhambi yangu mimi Pedro hataibeba. Dhambi ya Japolo Kiza hataibeba. Kila mtu na mzigo wake.
Ndio.
Kila mtu na mzigo wake. Kwa hiyo sikuja hapa kutuambia kwamba ule ndo sababu ni kwa zika leo. Ule sio sababu kwa zika. Na kama ule sababu wenda sungame naye.
Ndio.
Lakini wengi wanajitia jeuri, kiburi. Nao ndio wanaoongoza kwaya yao.
Ndio.
Na tena wale wale watenda dhambi ndio wanasimama kwenye madhabahu kutangaza injili la Bwana. Wale wale watenda dhambi ndio wa kwanza kutangaza injili kuhusu tena hiyo dhambi. Wale wale wenye jeuri ndio wa kwanza kushauri wenzao wetu waache jeuri. Yesu aturumie.
Huruma,
Ndio.
Yesu aturumie sana.
huruma sana.
Leo Bwana, leo hii kanisani hatuendi tena kiroho, tuende sasa kimwili. Wanakwaya miziki ya dunia ndio imeshakuwa sasa kawaida yao. Hatuna tena hata kiroho, hapana. Tumeisha cha mwili tu tuongoze tu. Tuenda kwa imani. Lakini imani bila matendo imekufa.
Ndio.
Sasa unaishi aje kwanza? Unaimba pale kwenye kwaya Yesu unapenda Yesu, lakini miziki ya dunia bado unapenda kuacha. Nao ni dhambi. Hiyo dhambi itasababisha ukose kwa mbinguni hivi hivi tu. Watu wanaona kama vile ni mitani. Lakini kuna siku watakumbuka ya mahubiri. Hii neno la Bwana watalikumbuka. Hivi Biblia wanaoidharau leo watalilia na kusani, watalilia. Biblia inasema hivi, kuna siku uwe mwenye dhambi, uwe mwenye dunia, uwe Muislamu, kuna siku asema na kila goti litakunjwa, alafu kila ulimi litakiri kwa Yesu ni Bwana. Yesu asifiwe.
Amina.
Sema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini sasa kwa kila Mkristo wa kweli. Na Bwana wabariki. Amen.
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 Karibu JP kwa ku.